Mengine ni kwamba kina mama wajawazito katika eneo la Nkaroni, Samburu Mashariki wamehimizwa kutafuta huduma za matibabu hospitalini wanapokuwa wajawazito. Hatua hii inanuiwa kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua, kaunti hiyo ikirekodi asilimia 18 ya visa vya kina mama wanaojifungua nyumbani. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anatuarifu zaidi.
Ni kina mama wajawazito na wale wanaonyonyesha wamefika katika zahanati ya Nkaroni, Samburu Mashariki kusaka gangaganga za matabibu. Ni bayana kwamba afya ya wengi imedorora, watoto wakionekana kukumbwa na tatizo la utapiamlo. Peter Lodoki, afisa msimamizi wa afya eneo la Samburu Mashariki, anaelezea magonjwa ambukizi yanayowaathiri wakazi hapa.
The common ailments that we commonly see here is the upper respiratory tract infections. We also see waterborne diseases like diarrhea, eye infections, skin diseases. Because mostly here we have a very severe shortage of water.
Baadhi ya kina mama waliofika kusaka matibabu katika zahanati hii wameiarifu runinga hii kwamba safari ndefu ya kufika hospitalini washinikiza wengi kususia kufika na kulazimika kusalia nyumbani wakitumia tiba za kiasili.
Shida yetu kama mama wajawazito tunapitia shida kubwa sana. One ni hiyo long distance kutembea kuja hospitalini.
Kutokana na hali hiyo, kina mama wajawazito wanaolenga kujifungua wamehimizwa kujifungulia hospitalini na kuasi kutumia tiba za kiasili.
Himiza mama wetu wakuje hospitali wajifungue, maana wakijifungua nyumbani kuna zile madhara wa kuvuja damu. Watoto pia wanapotezanga most of the time home deliveries. But wakijifungua hospitali hizo mashida zinapungua.
Facility kama hii wananchi wanahitaji watumie kwa sababu mostly with the traditional setup, they attempted to go for herbal medicines and sometimes it is very, very, very detrimental to their lives. So we urge the population that we use the facility here.
Ambia watu wetu wa Wamba, wa Nkaroni wawe wakija hospitali. Ukipata shida ya ukiumwa na nyoka, kina mama wakati wanajifungua tubadilishe, tukuja hapa tumefungua maternity, wawe wakija hospitali wahudumiwe.
Haya yanajiri huku serikali ikijizatiti kufanikisha mpango wa afya kwa wote. Himizo hilo linalenga kuwashawishi wakazi eneo hili kusaka gangaganga za matabibu hospitalini kila wanapougua na jinsi gani itaweza kukabili msambao wa maradhi zaidi kwenye jamii. Boniface Barasa, Runinga Citizen, zahanati ya Nkaroni, eneo la Wamba, Samburu Mashariki.